Aliamini kwamba lolote ambalo Yesu angelisema lingefanyika kwa Lazaro. Na wewe utoke hivyo ukiamini hivyo, maana yake imani hiyo inakusaidia wewe kuishi na ulinzi. Imani hiyo inakusaidia wewe kuwa Mkristo halali. Haleluya, haleluya, ya kumwamini Yesu pasipo mashaka. Roho Mtakatifu analeta kingine. Soma Marko 11:24. Kinacholeta shida ni mashaka. Hatulii.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini ya kwamba mnayapokea, Naye atakuwa yenu.
nayo yatakuwa yenu.
Maana tafsiri yake, ukiomba kuwa na gari, lione gari hili hapa. Hata kama unatoka nyumbani unaona tu ni mnyayo nyayo tu za pikipiki, ulione sasa ndio linakuja kuwa lako. Si unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri eh? Unaelewa vizuri? Ndio imani ilivyokaa. Kama unaamini kufaulu, uzione hii. Hata kama umesoma, umefika kwenye mtihani, unaona vitu sio vile ulivyosoma, amini kwamba nimefaulu. Amen. Amina. Amina. Hapo ndio vitakuwa vya kwako. Ukitoka na ushuhuda umebadilika. Unajua sasa, yani mimi ni mdudu tu. Mimi ni mdudu tu. Yani kwa kweli tu, yani kufanyike tu muujiza tu. Lakini nilichokiona huko, Mungu wangu hata tusikizungumze. Tuyangojee matokeo tu ya tangazo. Ushafeli hapo. Imani yetu ukiomba ili vitu vitokee, Yesu anasema lazima uamini ninacho mkononi. Yaani ukitoka kwenye imani hiyo, kama unaamini mimba huna na hutakuwa nayo, wataweka mikono wote na mafuta yote utapakwa na mimba utapata. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndio maana nasema lolote utakaloliomba Yesu, najua litatokea. Ninaamini hivyo. Mtu mwingine akasema kwa neno lako ninashusha nyavu. Kwa neno hili, oh, mzee, nashusha nyavu. Petro asema nashusha nyavu. Asema hapana, mimi ni mzoefu lakini kwa hili neno. Na ndio maana akasema mwendaye Mungu lazima aamini Mungu yupo na anawapa thawabu wale wafanyaje. Yaani ukija hapo umekuja kwenye daftari la EAGT, huamini kwamba kuna vitu vinatokea kwa Mungu tunapomwomba huyu Mungu tunayemwomba. Ndugu yangu, ndugu yangu, gama hutatoka. Yaani gama pale hutatoka. Na umalaya utaacha. So si unakuja uamini. Unajua vitu hivi bwana, biology inasema kuna umri ukifika, haya mambo lazima yakusumbue sumbue sana. Kwa hiyo maana yake sigara ni kidogo kidogo, unaweza kuvuta kidogo. Kwa hiyo ukiwa na pombe kidogo na unakunywa, imani usilewe sana. Yaani unakuja kanisani unaamini hivyo. Unaamini hivyo. Ndugu yangu, haitatoka hiyo dhambi. Haiji kuja kutoka. Maana ndio umeiwekea na blanketi na umeikumbatia. Sema amina. Lakini ukisema kwa Mungu hakuna lisilowezekana, haya, lazima upokee, lazima upokee. Sema amina kubwa. Rudia tena amina kubwa. Lazima viwe.